Mwanzo napenda kazi za mikono na ni kazi inaweza ikakupatia riziki yako ya kila siku. Tena hapa ikakuwa kufundishwa hakulipishwi chochote.
Vijana naweza washauri wasichague kazi, kazi ni kazi, na kwa maisha mtu ni kujituma. Ukiwa mtu wa kuchagua kazi, huwezi fanikiwa kimaisha.
Hujambo mtazamaji, natumai hali shwari, siku maridadi kweli kweli, amejalia Mwenyezi Mungu. Bila shaka Shujaa wa Wiki ndicho kipindi chako hewani, na hii leo mtazamaji, niko katika eneo la Matangi. Sasa Matangi ni katika kaunti ya Kiambu, eneo la Ruiru, na mgeni wetu basi ndiye mwenyeji hapa eneo hili, anafanya shughuli mbalimbali. Namzungumzia Bwana Benson, nitamruhusu aweze kujitambulisha zaidi, lakini karibu sana Bwana Benson.
Thank you.
Natumai hali shwari. Karibu sana Bwana Benson katika kipindi hiki cha Shujaa wa Wiki. Labda kwa ufupi tu, najua nishalitaja jina lako, lakini labda mueleze mtazamaji jina lako na shughuli ambazo mnazifanya.
Asante sana Bwana Sakali kwa kunialika ili niweze kuambia ulimwengu kile tunachokifanya upande huko wa Ruiru ambayo inahusu Pelings Foundation. Pelings Foundation ni organization ambayo inajishughulisha na mafunzo ama training ya mambo ya leather and leather products, specifically shoes and other products, we can include garments and all that.
Mbona shughuli za utengenezaji viatu? I mean, kuna shughuli nyingi ambazo mngejihusisha nazo, mbona mkachagua shughuli hizi za utengenezaji viatu?
Kwanza kabisa, unajua hii taaluma, huyu ujuzi wa kutengeneza viatu ni ya muhimu sana. Ni ujuzi ambayo inaweza kupatia mapato kwa urahisi sana, na ndio tuliona tuanze kuwafunza kwa kuwa wanajifaidisha nayo. Kwa hivyo tunaangalia ama tunaangazia kwa wale wenye hawangeweza kupata njia yoyote ya kupata ujuzi yoyote, hata kama wale ambao wamesoma na hawajiwezi njia ingine yoyote. Hii ni taaluma ambayo unaweza jifunza kwa muda mfupi sana, alafu kuwa unaweza kupata mapato yako kwa urahisi. Ndio kwa sababu tukawachukua out of ile mtu anasema compassion, inside, usaidie watu kwa society, unawachukua unawafunza, na ni ujuzi ambao ukimaliza hivi unaweza jiajiri kazi yako kwa, that is uanze biashara yako ama uajiriwe kwa viwanda vya kutengeneza viatu.
Tuzungumzie kichocheo ama inspiration. Kitu gani ambacho kilikuchochea kuweza kuanza kutoa mafunzo haya kwa vijana na wanawake ama kina mama kuhusiana basi na shughuli hizi za utengenezaji viatu?
Kwanza kabisa ilikuwa compassion, ile humanity, unataka kusaidia watu, lakini sasa ukiwa na hiyo compassion, kuna njia mingi za kusaidia. Mmoja ni kuwapatia pesa, kuwasaidia kufanya hivi na hivi, lakini mi nikajiuliza, sina pesa, sina chochote, lakini nilikuwa na ujuzi wa kutengeneza viatu ambao I obtained experience from international companies for making shoes, vast, vast amount technical, commercial experience ya kutengeneza kiatu. Nikasema out of my compassion I can share this one for free. Na kwa bahati nzuri nikiwa naweza tengeneza, naweza pata pesa kidogo ambayo unaweza nunua kama mashine ya kutengeneza viatu na nini, unaanza kufunza. Unafunza kwa sababu wakati unafunza unatengeneza items, commodities ready. So hasara si kubwa vile unapofunza kutengeneza shati ama kiatu, kuna chances unaweza tengeneza uende ukauze, si ndio? Ama isaidie hapo mbeleni. So hivyo ndio kulianza, Ndio sasa tunaendelea kufunza.
Shughuli hizi mmezifanya kwa muda gani sasa, ukirejelea hasa Pelings Foundation?
Pelling Foundation ilianza 2016. 2016 vile nilimesema, unaweza kuwa una run hii venture training ya wanafunzi ilhali pia unauza, unauza zile items unatengeneza. So tulianza 2016, tukakuwa tuna absorb wanafunzi wowote mwenye alikuwa anajisikia anakuja, tuna advertise huko nje, wanakuja wanajifunza. Tukabadilisha lengo kidogo, tukasema wacha tuifanye ikuwe ya kusaidia, tuende deep inside, tusaidie wale wenye hawajiwezi kama widows, kama street kids, youths wenye hawana employment, they cannot afford to be trained. Na sasa tunaendelea hata zaidi kuongezea kusema kwamba hawa youths ambao tunawatrain na hawa mama ambao tunawatrain wako na changamoto hapo mbeleni yenye kila mtu anaelewa. Kutoka hapo kampuni zenye zinatengeneza viatu ni chache. Nini, pesa ambayo wanaweza pata ndio waendeleze miradi yao ya kutengeneza viatu pia nadra, si ndio? Kwa hivyo tunaendeleza zaidi ya hiyo kusaidia hawa wamama na vijana kuweza kuanza ventures zao, na wenye wanaweza ajiriwa tunawaajiri.
Tuzungumzie impact. Kwa kiasi gani mnaweza mkasema kwamba mmefikia labda watu wangapi, mmeweza kuathiri vizuri na kubadilisha maisha labda watu wangapi ambao wameweza kupitia katika shughuli zenu hizi?
Ukirun chochote kama shirika, and I thank God nimekuwa kwa mashirika na companies, mnakuwa na ile mnaita your goals, your objectives na your capacity. So hivyo ndio tuna run. Hatuwezi sema tuseme saa hii Kenya mzima wakikuja wanataka kutrain viatu tunaweza, si ndio? Hiyo itakuwa uongo. So tuko na our goal objectives ambayo tuko at least train watu 50 kila mwaka kwa ujuzi wa kutengeneza viatu. So that's our goal, we achieve it. We've had people training since that time.
So mkishatengeneza hivi viatu mnaviuza ama inafanyikaje? Na kama ni mnaviuza labda kwa msingi gani?
Hata ukiangalia kabisa, ukiwa una run foundation, that is a non-profit. That's so the backbone of the thing is non-profit. And kwa hivyo bidhaa ambazo tunatengeneza ambazo ni za muhimu sana na high quality, of course lazima zitoke huko nje ziuzwe, eventually lazima ziuzwe, si ndio? Lakini sasa juu ni non-profit, we go by the motto of being non-profit. Kiatu ambacho ama bidhaa yote ambayo tunauza, tunaiuza at non-profit prices, na kuna pricing structure ambayo tumeitengeneza kwa bidhaa zetu zote, ambayo part of it inaenda katika training as a priority. Unaponunua bidhaa yoyote hapo kama kiatu, the first thing, be rest assured part of the money is going to training. Tume separate part of the money to go to charity, because as a foundation we also feel apart from kupeana viatu, for example, kama kuna mtu amekuja kununua kiatu kwetu kupeleka shuleni, shule yote tuseme ya wasichana, tunaambia okay, umenunua hii kiatu 1,000, lakini 200 iko hapo, uchukue ufanyie kile unachotaka ya charity. And we have had people preferring wananunua kiatu na wananunua na pads za watoto, so wanaenda kama package wanapeleka. Mtu ananunua kiatu na geometrical set, mtu ananunua kiatu na ananunua na chakula anawapelekea. So that's our pricing structure. 10% inaenda charity, 10% inaenda back to training, 10% administrative costs zenye sasa sisi, of course hata sisi lazima hatuwezi operate on air, lazima wale walimu wenye wanafunza walipwe na wapate chakula. Na
Hatua kwa hatua tueleze kidogo mchakato wa kutengeneza viatu kabla kiatu kiwe ngozi kisha baadaye kiishie kuwa sasa kiatu mtu anaweza akakivaa, huwa kimepitia mchakato gani?
ni rahisi sana kutengeneza kiatu, tena ni ngumu.
Rahisi kwa sababu the process ni 5 steps which are very simple, but it involves some keenness, good on keenness, I mean hands-on. You must have to know how to use your hands properly. So the process basically, ndio utengeneze kiatu, the first thing si unataka kutengeneza kiatu design gani? Hapo ndio unaanzia kutengeneza kiatu. Every morning mnataka kutengeneza kiatu design gani? Hata wewe ukienda kununua unanunua kiatu design gani? So tunaanzia hapo kwa design. Tunaamua design. Na design inatoka kama kiatu kama hii. Unaweza pata kiatu yenyewe, upate picha ama upate kile tunaita last. Last ndio ile inapeana shape ya kiatu. So kwa hiyo last unafanya what we call tracing. You trace just using simple salt tape or something. So ukishamaliza kutrace, you transfer the tracing on to some cardboard. Now you will just simply use that cardboard to place on your leather or to make some dies to cut into the shapes now that will make a shoe. Now, after you've done the cutting, now you have all the components, including the lining and others. Then you can join and stitch the shoe. And then you go to what we call assembly. Assembly, you are putting the upper, the stitched upper on the sole. You use glues and all that, pressing machines, and that's all. And then from there, you unlast, remove from that mold that gives it the shape. And you do the finishing, polishing and all that, and it's ready. You put in an insole and it's ready for...
And by the way, mbona Ruiru? Kuna maeneo mengi tu, mbona mkaamulia Ruiru?
Kwanza ilikuwa makazi yangu binafsi. Then pili, hata ikiwa makazi yangu huko Ruiru. Ruiru inajulikana kama mtaa wenye uko na industries mingi, na bado ni mtaa ambao uko karibu na Nairobi, lakini sio Nairobi. The sound of Ruiru is like it's here, very here, but it's not here. So also, if you are looking at the prices of the premises and all that, it is still low. It's still considered as like sub-county municipality and all that. So it means all other than struggling in, say, in town or wherever else, and land will be expensive, things will be expensive. At the same time, we have several industries supporting industries around Ruiru. They are very close. Like we need leather, we can easily get it there. We need other items or components of shoes. We can easily get it in Ruiru. Ruiru is an industrial town.
How is it working with youth? Inakuwaje kufanya kazi na vijana? Najua umefanya kazi na vijana kwa muda sasa. Labda unaweza ukatueleza kidogo experience iko vipi?
Tunajaribu kuwapatia mafunzo wholesome. It's difficult, but tunajaribu, wakiingia hapo kwa training, unawapatia mafunzo wholesome, unaelezea na unajaribu kuwa guide. Our training is comprehensive in a way that unawafunza, hakuna mahali unaanza kufunzwa na unaanza kufunza vile utajisaidia hapo mbeleni. The first day unaambiwa unaweza uza hiki kiatu pali fulani, yeah? Hata hivyo, a few days after in the training, unajua kuna operations mingi kwa kiatu kidogo kidogo, kuna cutting, kuna stitching. So unaweza pata the first day unajifunza cutting na ujue. Ukishajifunza cutting na ujue, unalipwa. Yeah, so hata inaenda na vile unajua kufanya operations. Ukijua haraka utafika kile kiwango unaweza lipwa, kwa sababu like I said, they are making real items. As they learn, they make real items. Yeah. And if you know how to make a real item, of course, it will not end up in a dustbin or somewhere, because it will end up somewhere where it will fetch some money.
Unadhani kama taifa tumetumia vya kutosha nafasi na fursa zilizopo katika mchakato na shughuli nzima za utengenezaji viatu, ama tunaagiza viatu sana kutoka nje ya nchi?
We are over-importing, to be that simple. But there are reasons why we are over-importing. One of the reasons is capacity.
In our country, the demand for shoes in Kenya is about 30, 32 million. Our capacity to produce is about 10 million, which means we need 20 million extra. And at the same time, we have a problem. More often people will say, kile kiatu kimekuwa imported ni kiko cheap na kinapendeza kuliko kile kinatengenezwa. So it's still another challenge we have to tackle, so that if we have to stop the importation, we have to take care of that. We have also to make appealing shoes. Otherwise, people will still not buy the shoes. And as Pelinks Foundation, that's what we do. We have to make appealing shoes, high quality, because of course we have that good background. We know how to make a good quality shoes. And coupled with this aspect that we are going to make them affordable. If we are going to make them affordable and high quality, what else? So that's the issue with the importation. And something needs to be done, of course, which Pelinks is trying to do. Yes.
Unadhani kuna changamoto ya kimtazamo unapofanya kazi na vijana na labda kina mama ama wanawake? Kuna changamoto ya labda kimtazamo, baadhi ya watu wanaona kazi hii kuwa kazi duni, kazi ya watu ambao labda walifeli mtihani na kadhalika.
Yes, it's a big challenge in two ways. One, it's a bit demeaning, with the general perception that mtu lazima akuwe kwa ofisi, akuwe anafanya kazi kwa ofisi, kazi mzuri, and handwork. Of course, it has been perceived as one of the lowest cadre jobs, isn't it? Now, what we do is to try to culture them to know that actually it's not bad. We go to the extent of telling them, showing them videos, telling them good, like particularly in our industry, the best shoes you will ever get in the world are handmade. Yeah. We go picking very good shoes in the market, worth the 40,000, 300,000, 500,000, and the inscription on the shoes is handmade. So it gives them the impetus to say that actually handmade is the way to go. But at the same time, with handmade things, you have also to have that keenness, like I said, yeah, to be good with your hands. And that brings also another big challenge because you have to have that commitment, which might lack in some of these boys or the youths, because they tend not to be very keen. They don't not be very careful with what they and attention to details. That makes a big difference to any what we call a fundi. You see, a fundi, like you have experienced this and you witness that we have that kind of fundi we like in our setups back at home or wherever, that we'll just go to that fundi because he's maybe just keen. And even for, I hear people calling what we would call designers to come and fit their suits. Just one person coming from Italy. It's the same challenge. There's a person somewhere who can make a very good shoe. But now the challenge for us is we need all of them. No, we are not going to select out of 50. We need all of them to be like that one person who can make that designer shoe. We are not segregating and saying, okay, huyu hana ubako, hana that nini ya kutengeneza kiatu, so we leave them aside. No, we are trying so much to make sure, because it's just a matter of attention, details, keenness, and just commitment. You pay all your, or put all your attention and efforts on that thing, and it will work. I don't think it's anywhere else. It's not in, like people say, in your blood. No, it's to make a good shoe. But people out there think it is maybe in your blood. That's why we have some fundis who are so much loved, and others, whatever happens, someone has been making a shirt or a shoe for 30 years, but still is not popular. He just gets a little that can sustain them. We are changing that a little bit, and we are saying, can we all just make the shoe? And that requires a little bit more effort Competitive.
Kuna changamoto zozote ambazo labda mnakumbana nazo?
Challenges ziko kama mara tatu nne hivi. Challenge ya kwanza, our goal, our biggest goal is to make a good shoe, a good quality shoe at affordable price. So a shoe quality depends majorly on materials. Workmanship, we are going to tackle that. But if leather is bad, there's nothing you'll do. The shoe will look good, but it will not last. But if your name is out there, you don't need to just show people the shoe is good and eventually it will wear out very fast. And so we have to get the right materials, which is a challenge at the moment. It's a country challenge. It's a national challenge where we need some commitment with the manufacturers to make us good leather, good soles. Right now in the market, we have just common soles, which are not up to the standard. So for you to achieve the kind of quality you want, sometimes you are forced to import the soles or buy leather from elsewhere. Yeah.
Bwana Benson, mna maazimio gani? Labda mna ndoto gani miaka mitatu mitano ijayo kama Pelings Foundation?
Yes, vile nilisema kama organization, we have goals at the moment. Now our goals, like whatever we have goals for this year, say 50, training 50, we are going to step up the goal up to when we feel. We have several campaigns, for example, where we want at least every Kenyan should wear Kenyan-made shoe. And to achieve that, we need millions and millions of shoes, isn't it? So we are going to step up our goals up to where maybe we will be training up to 500 youths, women, and all people, any other people who are interested in shoemaking. And at the same time, like I said, while we are doing that, we are availing shoes at affordable prices, what we call non-profit prices, to those who don't have. So Azimio iko mara pili, kuna ile ya kutrain the youths, kuwasaidia wapate ajira. At the same time, there's another perspective of this, where we are providing shoes to those who don't have shoes. And that's another quite different aspect, because when I said Kenyan demand for shoes is 30 million, it's demand. I'm not talking about those who don't have shoes. Kenya has 50 million, isn't it? So it means 20 million. They are not just in the bracket of 30 million. Our perspective is also to provide shoes. And we are going that way, where we all even have organizations, yeah, coming in well convinced that buying a shoe from us, from Pelings, yeah, you are helping someone. And at the same time, that organization is going to help a kid who doesn't have shoes somewhere. So we are tackling issues from all the ends so that we are satisfying. There is a group, there is a market that is untouched. Even if you give statistics in the papers about the shoe demand in Kenya, that group we are even yearning to satisfy is not handled. There are people who don't have, the people who go to school without shoes. And one of our objectives is to handle that group. And it runs up to 20 million. And we will be glad if we will be the one to provide a solution to those one. You know how a shoe is very important to that kid who is going to school and even any other kid who is growing up. Yeah.
Iwapo mtu anataka kuwa support, kwa sababu ulivyosema this is a non-profit organization, ni vipi mimi kama Dalmas naweza nikaamua kwamba nataka kuunga mkono shughuli ama kazi ambayo mnaifanya? Ni vipi mtu anaweza akawaunga mkono?
Our support is very easy and only one way. You buy a good quality shoe. As you are buying that good quality shoe, there is some price for training more. There is a price for a charity somewhere. There's a price for even sustaining the whole administration. And as you are buying, you are going, of course, you can help yourself or go to help other people. So just simply buying a shoe. And we challenge the people who buy, because here we are here.
We are not just any other vendors. We are here to protect the name. We are here to grow. We are here to put something out in the society that will be long lasting, isn't it? So we are assuring you, come buy our shoe. As you are buying, you are doing so many things at the same time.
Mtazamaji anaitwa Benson Namwiba ambaye ni mkazi wa Ruiru na ana wakfu ambao amejitosa katika shughuli za kutoa mafunzo kwa vijana na wanawake na watu wengine katika jamii, mafunzo kuhusiana na utengenezaji viatu na mambo mengine ambayo hajayataja. Najua kuna ushonaji pale na kadhalika. Na anasema kwamba mwisho wa siku nia yake hasa ni kuimarisha viwango vya watu kuwa na viatu kote nchini, na vilevile kando na hilo kutoa ujuzi kwa watu ili kuweza kupata kipato ama kuimarisha mapato yao. Asante sana mtazamaji, shukran Bwana Benson kutenga nafasi kuwa nasi. La ziada sina ila kusema shukran. Mie ni Dalmas Sakali kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, bingwa mpiga picha upande ule wa pili, meza uhariri, uelekezi na kadhalika. Tukutakia wakati mwema mtazamaji, tukutane katika kipindi sawia, mgeni tofauti, masuala mbalimbali, lakini yote mchango chanya katika kuboresha maisha ya watu wengine katika jamii. Ilivyo desturi, God is ahead, never say die. Kwa heri.